Mgogoro ambao umeendelea mpaka sasa hivi, huu ni mwezi wa 5, tunaelekea mwezi wa 6, mwezi wa 7. Bado dunia ni mpwitu mpwitu, bado mambo hayajakaa vizuri, bado Ukraine naye anaupiga mwingi, lakini huenda pia akawa anaupiga mwingi uongo, kwa sababu Ukraine anapigana lakini maeneo yake yanazidi kuchukuliwa. Anapigana, maeneo yake yanazidi kuchukuliwa. Anapigana, wanajeshi wake wanazidi kutekwa. Anapigana, wanajeshi wake wanazidi kujisalimisha. Anaajiri mamluki mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini bado maeneo yake yanazidi kuchukuliwa. Kwa hiyo bado ni kamata mwizi, bado ni kamata mwizi, mwendo wa kimya kimya. Lakini Urusi yeye anaweza kawa na upiga mwingi zaidi, kwa maana kwamba kwa sababu anapigana, anatumia nguvu kubwa, anatumia uchumi, ana jeshi kubwa, lakini pia bado hali sio nzuri sana. Hata kwa upande wake pia bado anaendelea kuona moto wa jiwe, kwa sababu vikwazo juu ya vikwazo, vikwazo juu ya vikwazo tangu vita vianze mnamo tarehe 24 mwezi wa pili basi mwaka 2022. Tulisema mara ya kwanza kabisa katika uchambuzi wetu ya kwamba siku zote vita huwa havinaga mshindi na vita huwa havinaga mwenyewe, na vita visikie tu kwa jirani yako. Lakini pia tulishakumbushana hapa mara ya kwanza katika channel yetu hii ya kwamba ugomvi wako wewe, mgogoro wako wewe na majirani zako, basi usiwahusishe wapita njia. Tulishakubaliana mwanzo kabisa. Sasa ukiangalia kinachoendelea ni kwamba mpaka sasa hivi bado hali ni mbaya, na Severodonetsk tayari kwa 100% ipo katika mikono ya Urusi, na bado pia Zelensky ashatangaza wazi kwamba wanajeshi wake wote waondoke katika mji wa Severodonetsk kwa sababu ni hatari sana, huenda wangevamiwa ama huenda wangeuawa. Na mpaka hivi ninavyoongea tayari wanajeshi wasiopungua zaidi ya 2000 combine, zaidi ya 2000 kwa ujumla wamejisalimisha katika mikono salama ya Vladimir Putin. Kwa mpaka sasa hivi ninavyoongea kuna wanajeshi na mamluki zaidi ya 10,000 waliokamatwa wako nchini Moscow, huku upande wa Ukraine wako wanajeshi na raia wasiopungua 600 tu ambao wako upande wa Ukraine. Sasa ukiangalia Ukraine ana mateka 600 na Urusi ana mateka 10,000 na wanajeshi wengi sana ambao wako vitani, ambao wamekwama, ambao wameshuhudia kwamba vita kumbe sio lele mama, kumbe vita visikie tu kwenye redio, ambao pia wameshikishwa adabu na kukamatwa. Kwa hiyo ukiangalia bado hali ni mbaya. Sasa hoja ya leo ni kwamba madhara ya vita yamekuwa ni makubwa mno kuliko na watu wengi walivyokuwa wanategemea, kwa sababu kuna madhara makubwa sana ya vita ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi. Dunia imeingia katika uhaba mkubwa wa chakula, kwa sababu ambao wako vitani wote wawili ni wazalishaji wakubwa wa nafaka duniani. Ukiachilia mbali Canada, Marekani na China na Urusi ni wazalishaji wakubwa wa chakula duniani. Kwa dunia imeingia katika uhaba mkubwa wa chakula. Moja ya janga ambalo sasa hivi tunalo basi ni uhaba mkubwa wa chakula duniani. Kwa watu zaidi ya bilioni ngapi? Zaidi ya bilioni 9 wote dunia nzima, bilioni 7 kuelekea bilioni 8, basi wapo katika uhaba mkubwa wa chakula. Lakini pia dunia imeingia katika uhaba mkubwa wa mafuta duniani, kwa sababu ukiangalia pia ambao wako vitani sasa na Urusi anaongoza kwa uzalishaji wa mafuta duniani, 12% ya mafuta duniani yanatoka Urusi. Kwa hiyo tumeingia katika janga kubwa. Lakini pia dunia imeingia katika kuanguka, katika anguko la kiuchumi duniani, sababu mpaka sasa hivi ninavyoongea uchumi umekufa katika maeneo tofauti tofauti. Makampuni mengi sana yameshafilisika katika maeneo tofauti tofauti. Ukiangalia mpaka sasa hivi ninavyoongea, mabilionea wengi wamefilisika, umaskini umeongezeka, mataifa yamefilisika, wakimbizi, njaa, magonjwa. Kwa hiyo dunia pia imeingia katika sintofahamu hiyo. Lakini pia dunia imeingia tena katika uhaba wa gesi, hususan barani Ulaya. Gesi inawatafuna, gesi inawapeleka mchaka mchaka, gesi inawapeleka mpwito mpwito. Hali bado sio nzuri, viwanda vinakufa, watu wanateseka, magari. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea ni kwamba bara la Ulaya limekumbwa katika janga zima la swala zima la gesi, sababu bara la Ulaya lote wanategemea gesi kutoka Urusi. Hilo halina ubishi na wanalitambua hilo. Lakini sasa wafanyeje? Hawana cha kufanya. Wampigie magoti Vladimir Putin? Hawawezi kumpigia magoti Vladimir Putin. Wafanyeje sasa? Kuna bidii waishi nao kinafiki, waishi nao hivyo hivyo kibisha makibingwa.
Haya, hivi ninavyoongea ni kwamba kwa hiyo Umoja wa Ulaya umeingia katika sintofahamu, katika siasa chafu, hali ni mbaya, uchumi umeyumba, umaskini unaongezeka, wanasiasa wanapambana, wanahangaika kuliokoa jahazi, lakini jahazi hili bado halijazama, ila lipo ukingoni kuzama. Kwa hiyo hivi ninavyoongea ni kwamba tayari vimefanyika vikao mbalimbali na kila mwezi vimefanyika vikao na Marekani ameendelea kuongeza msaada wake wa kivita, msaada wa mali na hali nchini Ukraine, kuonyesha kwamba anaisaidia Ukraine kuyakomboa majimbo ambayo tayari yako mikononi mwa Urusi. Je, ataweza? Mbali na kwamba Ukraine kwa amepewa pesa nyingi, anapewa misaada mingi, anapewa silaha nzito, lakini je, ataweza? Ama je, kuna mafanikio yote ambayo Ukraine ameyapata tangu vita vianze? Jibu najua unalo, mimi sina. Au kama jibu na wewe pia una, basi nakuomba muulize jirani yako, je, tangu Ukraine ameanza kupata misaada kutoka Marekani mpaka sasa hivi zaidi ya bilioni 300 Ukraine ameshapewa kutoka washirika wake. Lakini je, mbali na misaada hiyo, Ukraine amefanikiwa jambo lolote? Kuna matumaini yoyote ambayo ameyapata Ukraine mpaka sasa hivi? Mimi sina jibu. Kama jibu nalo, kama jibu nawe huna, basi naomba ndugu yangu umuulize jirani yako ambao uko naye karibu. Kwa hiyo ukiangalia mpaka sasa hivi tunavyoongea ni wazi kwamba Joe Biden amevunja ukimya, na mpaka sasa hivi Joe Biden mnamo siku ya Jumamosi tarehe 25 mwaka 2000, mwezi wa 6 mwaka 2022, Joe Biden alipata ama amepata kuzuru katika taifa la Ujerumani kwa ajili ya kikao ama kwa ajili ya mkutano maalum wa mataifa 7 yenye nguvu ulimwenguni ambao wanaendesha hii dunia, ambao wamejipa jukumu la kuendesha hii dunia. Basi wanaenda kudiscuss na kujadili upya namna gani ya kuweza kusitisha vita ama kusitisha vita ambao vinaendelea mpaka sasa hivi, ambao vimeathiri pakubwa uchumi wa dunia, vimeathiri pakubwa ukosefu wa amani duniani, vimeathiri pakubwa vifo na majanga ambayo yanaendelea, vimeathiri pakubwa watu kukosa sehemu ya kuishi. Kwa hiyo Joe Biden ndo mwenyekiti ambao leo mkutano unaendelea huko nchini Ujerumani kujadili namna gani ya kusitisha vita ama namna gani ya kumdhibiti mtaalamu na mtata ama mbabe jasusi wa zamani wa KGB, mtaalamu Vladimir Putin ambaye alikuwa ni jasusi wa zamani wa KGB huko Ujerumani Mashariki, sasa hivi ikifahamika kama Ujerumani kwa ujumla. Sasa moja ya ajenda kubwa, moja ya topic kubwa ambayo itajadiliwa huko leo nchini Ujerumani ni pamoja na kuzuia kuweza kusitisha vita, lakini pia namna gani ya kuweza kumsaidia Volodymyr Zelensky ili aweze kuyakomboa majimbo yake ambayo mpaka sasa hivi yako chini ya Urusi. Lakini pia bado vita, mbio za Zelensky, mbio za Ukraine, mbio za Umoja wa Ulaya ni mbio za sakafuni, na wanasema Waswahili ya kwamba mbio za sakafuni basi siku zote huwa zinaishia ukingoni, ifahamike hivyo. Kwa hiyo pia ajenda nyingine ni namna gani ya kuendelea kumsupport ama kumuunga mkono Vladimir Zelensky ambaye yupo katika kuti kavu, kwa sababu Vladimir Zelensky mpaka sasa tunavyoongea amekalia kuti kavu. Lakini pia ajenda nyingine muhimu ni kujadili juu ya uhaba wa chakula duniani. Sasa na barani Ulaya, sisi huko Afrika tunakula hata miogo huku, si hatuna shida huko Afrika, huku bado uchumi wetu sisi ni hands to mouth economy. Kwa hiyo pia ajenda nyingine ni kujadili namna gani ya kunusuru uchumi wa Ulaya na uchumi wa dunia ambao umekufa na unaendelea kufa mpaka sasa hivi. Lakini kikubwa ambacho pia wanajadili ni pamoja na kuandaa ama kumwekea Urusi vikwazo vipya, kumbana Urusi vikwazo vipya kwamba mpaka aendelee Urusi ataendelea kuonja moto wa jiwe. As long as Urusi anaendelea kuvamia na kuteka maeneo nchini Ukraine, basi Biden na wenzake wote wamekubaliana kwamba lazima Urusi auonje moto wa jiwe. Hakuna namna, kwa sababu siku zote wanasema funika kombe mwanaharamu apite, lakini Umoja wa Ulaya umegoma. Umoja wa Ulaya umegoma kufunika kombe ili mwanaharamu apite. Lakini pia leo katika mkutano ambao unaendelea barani Ulaya ambao mwenyekiti wake ni Joe Biden, pamoja na kumwekea Urusi vikwazo vipya kwenye upande wa usafirishaji wa dhahabu. Itakumbuka pia mbali na kwamba Urusi ni mzalishaji mkubwa wa mafuta, Urusi ni mzalishaji mkubwa sana wa gesi, Urusi ni mzalishaji sana mkubwa wa madini ya uranium, Urusi ni mzalishaji mkubwa sana wa nafaka, Urusi ni mzalishaji mkubwa sana wa mbolea. Ifahamike pia kwamba Urusi ni mzalishaji pia mkubwa sana Wa madini ya dhahabu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba Urusi atawekewa vikwazo vipya, ni pamoja na kupigwa marufuku katika usambazaji ama uuzaji wa dhahabu duniani. Kwa sababu Umoja wa Ulaya, Marekani na washirikina wake wanaamini kwamba njia pekee ya kumbana Vladimir Putin ni kumwekea vikwazo, ni vikwazo juu ya vikwazo. Lakini je, tujadili mimi na wewe hapa kwamba vikwazo vinaweza vikasaidia kweli kumdhibiti Vladimir Putin? Sababu amekuwa akiwekewa vikwazo, amewekewa vikwazo vya kila aina, amewekewa vikwazo vya kila namna tangu vita vianze mwezi wa 7, mwezi wa 8 leo hii. Vikwazo Urusi amewekewa tangu mwaka 2014. Urusi amekuwa akiishi katika vikwazo kwa kipindi kirefu. Kwa Urusi amekuwa ni Urusi imekuwa ni kidonda ndugu. Urusi ni sikio lilokufa. Vikwazo vimeonekana havifanyi kazi, sababu vikwazo vingine vinafanya kazi. Vikwazo vingine vinasaidia kudhibiti ama kupunguza kasi ya Urusi. Hivi tunavyoongea, basi Urusi angesharudi nyuma, angeshaondoa majeshi yake nchini Ukraine, lakini hajafanya hivyo. Na Emmanuel Macron ni rais wa Ufaransa huyu ambaye ameshinda kwa mbinde sana, ameshinda kwa kishingo upande, alionya pia. Alionya kwamba aliwaambia Umoja wa Ulaya, kweni makini sana na vikwazo ambavyo mnamwekea Vladimir Putin, sababu vikwazo vimeonekana wazi vinampa hasira, vinampa ghadhabu, kwa sababu kadri Umoja wa Ulaya na Marekani walivyozidi kumwekea vikwazo Urusi, tumeona hasira za Urusi zimeongezeka zaidi na mashambulizi yameongezeka zaidi. Sasa je, vikwazo vinasaidia? Vikwazo vitaisaidia Umoja wa Ulaya, vitamsaidia Marekani kumdhibiti Vladimir Putin? Mimi na wewe hatujui, lakini kama pia na wewe hujui, basi naomba umuulize jirani yako hapo jirani, je, vikwazo vitawasaidia Marekani kumdhibiti Putin? Muulize jirani yako hapo ulipo. Kwa hiyo hizo ndo ajenda kubwa, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba bado Urusi ameendelea kutembeza bakora. Bado Urusi ameendelea kutembeza bakora, bado mashambulizi yamekuwa mengi zaidi, bado watu wameendelea kutafutana, bado hali imekuwa mbaya sana nchini Ukraine. Lakini pia moja ya hoja nyingine ya msingi ambayo itajadiliwa leo huko nchini Ujerumani, ambako Joe Biden ameshatua kwa ajili ya kudiskasi namna gani ya kumdhibiti Vladimir Putin. Ni pamoja na Zelensky mwenyewe atapewa jukwaa. Zelensky atapewa jukwaa la kuongea na Umoja wa Ulaya na mataifa makubwa yenye nguvu duniani. Lakini msisitizo wa Zelensky ni kwamba yeye anahitaji chakula zaidi, anahitaji zaidi silaha, anahitaji zaidi pesa, anahitaji msaada zaidi. Kilio kikubwa cha Zelensky, Zelensky ameendelea kulia, ameendelea kung'ang'ana kwamba anaomba msaada zaidi. Zelensky anaamini ya kwamba msaada wa Marekani, msaada wa Uingereza, msaada wa Ufaransa na Ujerumani utamsaidia kushinda vita. Japo kwa wakati mwingine ni kwamba Macron ameshaonya kwamba njia pekee ya kuzuia vita visiendelee, njia pekee ya kudhibiti huu mtafaruko basi ni Marekani na Umoja wa Ulaya kupunguza ama kuacha kuifadhili Ukraine. Zaidi ya hapo tutegemee vita zaidi. Vita vitaendelea zaidi mpaka mwisho wa mwaka huu, ama huenda vikachukua miaka miwili au zaidi, sababu hakuna anayejua, sababu uwezo wa Urusi pia ni mkubwa, ana jeshi kubwa. Na kumbuka pia Urusi ana washirika wakubwa ambao wanampa nguvu kiuchumi. Kwa nini uchumi wa Urusi mpaka sasa hujayumba? Na mpaka sasa hivi kumbukwe, dola ya pesa ya Urusi rubo ndio pesa ambayo inafanya vizuri duniani kuliko pesa nyingine yoyote ile. Na hivi tunavyoongea uchumi wa Marekani umeyumba. Lakini pia je, vikwazo hivi, sababu kuiadhibu Urusi imeonekana wazi kwamba kuiadhibu Urusi ni kuiadhibu dunia, kwa sababu tangu wameanza kuiadhibu Urusi hali haijaa nzuri bado, hali imekuwa mbaya duniani kote. Ndio kwanza maisha, ina maana wanavyozidi kumwekea vikwazo Urusi ndivyo dunia inavyozidi kuumia. Sasa nini kifanyike? Je, ni kwamba wazungu ama Biden amechoka kuwaza? Je, ni kwamba Boris Johnson amechoka kuwaza? Ama ni kwamba Umoja wa Ulaya umechoka kufikiri? Kwa sababu vikwazo hatujaona msaada wake na vita bado vinaendelea, na dunia imeendelea kuangamia na uchumi umeendelea kufa na uhaba wa chakula umeendelea kuongezeka duniani. Kwa hiyo vikwazo hivi vitasaidia ama itakuwaje? Yangu ni macho, wanasema ya kuku ni manyoya, basi ya Mungu ni mengi. Lakini pia ufahamu tu ya kwamba ugomvi wako wewe na jirani zako usiwahamishie wapita njia. Asanteni sana, asanteni sana.